Na mtazamaji wetu wa leo, siku hii tumeamua kutembelea mtaa wa Celtel B, mtaa ambao umekuwa na vilio kila mara, mwaka nenda mwaka rudi, ambapo inaonekana wazi kuwa matatizo yao hayajawahi tatuliwa. Sasa leo hii tumechukua jukumu kuweza kufika hapa na kuweza kuonyesha Wakenya ni nini kilio cha hawa watu kinachofanya biashara zao haziendi mbele, maisha yao yanakuwa magumu. Sasa leo hii tutakwenda kupata maoni ya baadhi ya wakaazi wa hapa mtaa huu ili tuweze kujua tatizo ni nini. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Asha Ateli. Mi ni mkazi wa hapa, ili pale ni duka langu.
Okay, ukiwa katika mkazi wa maeneo haya, hizi barabara zina affect aje maisha yenu?
Tunapata tabu sana hapa tulipo. Kama mnavyoona maji yamejaa, hapaeleweki, na maji yakijaa vile customer hayupo. Wewe mwenyewe ukitengeneza vitu vyako pale wajiuzia, hakuna customer, maji yamejaa kila mahali, tuingiliwa na maji hadi ndani ya duka. Sasa tulikuwa tunaomba kama mweza mtusaidie, mtusaidie tafadhali.
Ni nini ambacho ungependa kuambia serikali ambayo inahusika na hii mambo?
Serikali tafadhali tusaidie, ututengenezee hii barabara hata kama ni kutuwekea cabros. Tutashukuru, tutashukuru tena sana serikali.
Okay, tunashukuru sana kwa maoni yako. Wacha tuweze kupata mtu mwingine wa pili tena. Asante sana. Haya, kwa majina waitwa nani?
Majina naitwa Amina, lakini nafahamika sana kama Mama Nuru hapa Orange House.
Katika mtaa huu ni kero gani ambayo unaona ni kero kubwa sana kwa wananchi?
Kero zaidi ni haya maji hapa. Hapa kila siku maji hayakauki, na hata yakikauka huwa kunabakia matope. Unakuta mpaka watoto wanakuja kuchezea matope, na hiyo ni hatari. Watoto, tuko na watoto wengi wadogo, maradhi, mbu hawaishi. Sasa wewe imagine kama mimi nimekaa hapa kama miaka 7 sasa hii. Miaka 7 hiyo ni kama miaka 5 kuna kiongozi amekaa na akakaa miaka 5 na akamaliza miaka yake 5 na bado hapa hapajatengezwa. Hii serikali yetu sijui inafanya nini. Sababu shida bado iko pale pale, miaka nenda miaka rudi. Sasa imagine hao ambao walikuwa wakiishi hapa kutoka miaka hiyo yote na mpaka sasa hivi hawajatengenezewa. Hili ni kero. Juzi tu usiku maji yamejaa mpaka yakaingia mpaka ndani ya vyumba. Tulianza tu mpaka usiku wa manane kuanza kutoa toa maji na ni machafu. Serikali bado iko, watu wanatengeza tuko chini chini ndani ndani. Hapa Orange House mtaa wetu wa Celtel B hawafanyi kazi yoyote, na hii ndo barabara magari yanapita, mapikipiki yanapita, hata wao wenyewe pia wanapita hapa hapa. Hii ndo barabara kubwa, lakini hawafanyi chochote, na mpaka dakika hii sisi tumeathirika sana na haya maji hapa. Ukiangalia maji machafu, watoto wanacheza, na serikali iko hapa hapa. Huyo MCA hatujui hata yuko wapi. Kuna mbunge wa hapa huko chini ndo watu wametengenezewa. Hapa tuambiwa bado, kila kukicha bado bado, tutatengezewa lini? Maana tushachoka hizo ngoja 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 ngoja, mwisho umiza matumbo. Kama hawawezi kututengenezea basi watafute sehemu pale wachimbe shimo, na pale pia wachimbe shimo, haya maji yapate kuingia ndani ya shimo. Futi 40 kule, futi 40 huku, maji itakuwa yanaenda kwenye shimo. Itakuwa tunashukuru. Haina haja tutengezee hiyo kabro, bora haya maji yasikae hapa. Asanteni.
Mimi kwa majina naitwa Omar Suleiman.
Yes, Omar, ni matatizo gani ambayo unaona yanakumba mtaa huu?
Bana, matatizo ambayo nayaona yatukumba ni kama hivi barabara unavyoona, maji yamejaa hapa, kuna hapa na kule mbele. Kidogo sisi vijana mtaani tulijaribu kuziba hapa. Tulijituma kama vijana mtaani kwenda kuchukua saruji kule, lakini tulijaribu, lakini pia bado maji yako vile vile hapa kama unavyoona, yani bosi wangu.
Okay, Omar, na ni nini ambacho unaweza ambia serikali ya Likoni hii?
Mimi kama Omar Suleiman ninachoweza kuambia serikali kidogo watufanyie msaada kulingana na barabara yetu vile ilivyo, maana sio hapa peke yake, hata kule mbele pia kule kama unavyoona kule mbele. Nachoomba bana serikali yetu tusaidie kulingana na barabara hii, maana hii sehemu ni pali parefu sana, hata pikipiki yenyewe haiwezi pita, pikipiki wala tuktuku haiwezi pita, isipokuwa ni yale magari makubwa makubwa peke yake ndo yanaweza pita hapa peke yake.
Kwa majina anaitwa Mwanaisha Nkunyeta, mimi ni mkazi wa hapa.
Okay, Mwanaisha, ni kero gani za mtaa huu ambazo ukiziona hauridhiki nazo?
Hata sina haja ya kukuelezea, hata wewe mwenyewe pia unaona tuna bahari mbili hapa. Tunataka serikali tulete hizo boti tuvue hizo samaki sahi. Tulikuwa na mama women rep hapa Mishi Mboko, tukampatia kura, tukaja tukampa ubunge miaka 10 saa hii. Na ni mama yetu, kipenzi chetu, lakini anapitana hapa hapa na hii bahari anaiona. Hizi tuna bahari mbili na hizi bahari zote zinashikana. Juzi kusema kweli hizi nyumba zote hapa zimeingia maji. Hilo ndio kero letu kubwa kabisa. Na kila siku tunawalalamikia. Kuna kansela wetu hapa Hamisi Mbaya. Mpaka saa hii Hamisi Mbaya mimi mwenyewe nina namba yake, kila siku anasema atatutengenezea. Lakini hebu angalia mpaka saa hii maduka yetu pia hayapati watu, yakiingia leo kesho mtu ametoka, maana hana faida. Wenye mapikipiki hapa saa yote wanaanguka na watoto. Hilo ndio kero letu kubwa kabisa kabisa. Wakitutengezea hilo si tungeshukuru.
Kwa majina naitwa Suleiman Sopa Muhammad.
Yes, Suleiman, ni kero gani ambazo unaziona katika huu mtaa wa Setel B?
Kero nayoiona ni haya maji kukaa hapa, manake mimi ni garbage collector. Siku ya ku collect garbage huwa nachukua mkokoteni. Sasa napata kero sana kupitisha mkokoteni hapa, huwa napata tabu sana na kuwa ngumu kwa sababu ya haya maji.
Okay, haya maji huwa yanaletwa na nini haswa?
Haya maji huletwa na mvua nyingi.
Kuna uwezekano kuwa hakuna drainage ya kutosha ama ni sababu gani inayofanya hii maji inasimama katika hii barabara?
Sababu inayofanya haya maji yanasimama hapa barabarani ni kwa sababu hapa anapokaa tayari kuna ni shimo hili, ndio maana hutulia haya maji.
Okay, ni nini ungependa kuambia serikali ya Likoni?
Ningependa kuambia serikali kwamba watusaidie kulingana na hili janga limekaa miaka mingi sana hapa Celtel B. Hili tatizo pia la dhuru la affect afya yetu, lakini sasa inabidi kwa sababu ni kibarua si watu wafanya, lakini tukipita watu wapata tabu kwa sababu ya haya maji.